JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Uko poa?
Kaa mwanangu, shwari.
Unyama, naona umeua.
Kama kawaida.
Drip hapo. Gharama shilingi ngapi kwanza?
Kama 200,000 tu hivi.
Kama 200,000. Bana, jana tumeona umeachia kazi yako mpya, au sio? Hongera sana kama dancer hapa kwetu kuwa unafanya kazi. Kuna watu wanataka kusema kwamba unataka kufuata zile njia za Chino Wanaman. Kuna ukweli ndani yake hapo?
Wategemee hivyo maana muziki ni biashara yani.
Umeona kitu gani kwanza kwenye kufanya muziki?
Oh, mi ni dansa ambayo nitakiwa ninabadilika, sitaki kubadilika hivyo hivyo.
Unabadilika. Tuseme kwamba utakuwa unafanya muziki wa kawaida na dance ama vipi?
Palipo na majaliwa mimi nakuwa nafanya vyote.
Bwana Majaliwa. Account ile pale tumeona account ni ya kwako. Labda ni vipengele vipi ama ni changamoto zipi ambazo ulizipitia kwanza kwenye kuandaa channel yako ili kupata mafans ama wale watu wa kukusupport katika kazi zako?
Kuandaa wale fan base nilipata vipengele vingi sana kufuatana gharama. Maana nilianza kufanya bila kuwa na management yoyote ile. Kwa hiyo nilichukua muda mrefu sana kutengeneza fan base na kutengeneza account isimame kama ya msanii mkubwa hivi.
Tunataka kujua Alaska kaanzisha lebo yake ama vipi, ama ulifanya tu kama kuwashirikisha wale wenzako ambapo tuliona kwenye kazi yenu mpya ambapo mliachia?
Hii hapa ni lebo. Hii hapa ni lebo ya AFANDE Piano Genge kama ninavyoelewa.
Ile pale ni ambaye anasimamia kama CEO ni nani vile?
Mimi hapa kama founder AFANDE Piano.
Tukiangalia leo kuna tuzo ambazo zinakwenda kugawika hapa. Labda una muono gani na tuzo hizi hapa, na neno moja kwenye Nyarugusu Trending kwa jinsi ambavyo wanavyoandaa hivi vitu kila mwaka?
Maana ni makubwa kwa tuzo kuja, maana yake anakuja hapa kwa shughuli, maana yake anakuja kwa nia ya kitu fulani, lakini sitaki kutabiri maana washindani ni wengi, unajua ni wengi.
Shindani ni wengi.
Na appreciate sana kwa kufanya kitu kikubwa kama na hichi, ni kuzidi kupush vipaji vya ndugu zetu.
Tumeona umeachia kazi jana, lakini kuna kauli fulani uliandika kwenye status yako WhatsApp eti kwamba kazi yako ambapo ulifanya jana leo ndio itakuwa inapigwa hapa. Kwa nini uliandika kitu kama na kile kakangu?
Asikia kikubwa, mimi kikubwa nilifanya hivi. Ndio nifanye kitu tofauti. Maana hii hapa kambi toka ianze haijawahi kuandalia piano kali kama ile, haijawahi kuleta melody kali kama zile, haijawahi kufanya kitu kikubwa kama kile. Kiufupi nitumie lugha hiyo.
Lakini Alaska amekuwa ni dancer ambapo amekuwa imara kwa kila mwaka unavyokuja. Ni kitu gani ambacho umewashinda wale wengine madensa ambapo walikuwa wakifanya kazi hapo awali? Akina tuseme kwamba akina baba nani ndio nani tena? Yule jamaa Baba Kaila, madensa wengi tu.
Baba Kaila.
Tungetaka kujua ni kitu gani ambacho umewazidi.
Mimi kikubwa mimi kitu ambacho niwazidi, sitaki kujicompare nao. Mimi nataka nipite kwenye njia zangu ambazo watu wengine watakuwa mfano wa kuigwa, yani watu waniige mimi.
Nataka kujikompe kabisa.
Yeah.
Unyama sana. Tungetaka kujua ni moja wapo wa vitu gani ambavyo wako unazingatia sana kwenye kuachia kazi zako.
Mimi kitu ninachozingatia sana ni kitu gani kitakacho feel mashabiki zangu. Yaani watu mashabiki zangu watapokea vipi kitu changu mimi. Ni kitu ambacho
Tunataka kujua kitu kingine, fanbase wako wamesimamia wapi? Ni hapa kwetu ama tu ni Afrika ama hata nje ya mipaka ya Afrika?
kaka mimi nipo na fan base, yani mashabiki zangu wapo sehemu nyingi sana. Ukiachana Marekani wapo wale sehemu nyingi Afrika na Marekani wapo wengi sana, sehemu nyingi tofauti.
Tutakuwa tunapata zile ladha tu za mapiano ama kuna zingine ladha ambazo tutakuwa tunazipata tofauti tofauti kwa Alaska?
Hapo niseme kwamba wakati wa Mungu wakati sasa sitaki kuhakikisha kwamba itakuwa na mapiano tu au vipi, maana sijui ya kesho.
Hongera sana.
Asante sana.
Unyama sana.
Shukrani sana.
Umetisha. Bana, alikuwepo ni Alaska, mmoja wapo wa madensa ambapo wanatisha sana hapa kwetu. Kama unavyojua siku ya jana hapo kaachia kazi yake mpya. Bana, zidi kufuatilia matukio yote ambapo unayozidi kuyaona hapa.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.